Tanzanian President Samia Suluhu Hassan has finally shown her true colors. Ameamua kwamba wale wote ambao walimwendea kinyume wakati wa maandamano ama wakati wa uchaguzi, basi yupo nao bumper to bumper. Mbona? There are some individuals ambao inasemekana kwamba walichochea wengine kwenda maandamano, ambao wanasemekana kwamba walikuwa they were the master plan of the protests that were being done in Tanzania. And one of them is a known mwanabiashara ambaye anajulikana sana kwa jina la Jophine Jennifer ama almaarufu Niffer, ambaye amekamatwa na kupelekwa kotini. Pale kotini mambo hayajaenda vizuri. Wengi wao ambao walikamatwa pamoja na huyo wameshtakiwa kosa la uhaini. Mbona? Inasemekana kwamba Jophine Jennifer ama Niffer kwa jina almaarufu mitandaoni, inasemekana kwamba aliwahamasisha vijana wenzio kununua barakoa ili kujikinga na vitoa machozi ambavyo askari walikuwa wanawatupia wale waandamanaji. Na pili, inasemekana kwamba Jophine alifanya ile TikTok challenge ambayo ilikuwa imemixiwa na the DJ kwa sauti ya Rais Samia Suluhu. Hivi nataka uone video hii kisha we mwenyewe ufanye maamuzi.
Niwatoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi.
Kula njama ya kutenda uhaini kama shtaka la kwanza kwa washtakiwa wote 22. Halafu mshtakiwa wa pili mpaka wa 22 wameshtakiwa kosa la uhaini kwa sababu pamoja na mambo mengine waliharibu miundombinu mali ya serikali. Niffer peke yake ameshtakiwa kwa kutenda uhaini kwa sababu kwa mujibu wa hati ya mashtaka aliwahamasisha watu wanunue barakoa, sijui niseme kama neno sahihi, wanunue barakoa ili kujilinda na mabomu ya machozi. Sio maneno yangu, ndio maelezo ya hati ya mashtaka. Sasa mtu yeyote anaweza akawa na maoni sasa, hata kama sio mwanasheria anaweza akawa na maoni iwapo hiyo ni uhaini au la, lakini sasa kwa sababu liko mahakamani, wacha tutachakata mahakamani, mahakama itoe majibu kwamba kweli mtu kuwaalika watu wanunue barakoa ili kujikinga na mabomu ya machozi wakati wa uchaguzi mkuu hati ya mashtaka, mimi mambo ya uchaguzi mkuu ilikuwepo kwa mimi sijui, lakini nasema hati ya mashtaka inataja uchaguzi mkuu.
Hukumu yake ni adhabu ya kunyongwa hadi kufa.
Ya Niffer kukamatwa, mama yake mzazi alijitokeza na kumwomba Rais Samia Suluhu msamaha. Haya ni maneno yake mamake Niffer.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha. Lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama. Hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hiyo yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukuwa respect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Namtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais ndugu zangu.
Amekosea, anatambua makosa yake. Naomba mnisamehe, naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha wa binti yangu.
Basi hayo ni maneno ya mamake Niffer. Ameomba Rais Samia Suluhu msamaha. Je, Rais Samia Suluhu atamsikiza mama mwenzake ama ataacha wale ambao walishikwa kuangamia kwa sababu kosa la uhaini basi hukumu yake ni kunyongwa? Je, Rais Samia Suluhu atawasamehe wale wote ambao wameshtakiwa na uhaini wakati huu wa maandamano? Na hayo yakipita, basi Rais Samia Suluhu anaweza kuwa nadhani anawauzia uoga wale vijana ambao wapo pale mitaani, lakini asilolijua ni kwamba wale vijana hawanunui uoga tena. Wale vijana wamejawa na ujasiri, wamekuja na wamejitokeza kwa wingi, wakasema kwamba kama utaniua mimi leo, basi kufa ilikuwa lazima nife. Lakini je, yule ambaye anayenifuata ataona vipi? Yule ambaye atanifuata atakuwa na ujasiri kiwango kipi? Basi nataka usikize kanda hii kisha uniambie wale ambao waliuawa na wale ambao walibaki, je, ni ujasiri upi ambao umebaki katika ama kati ya vijana wa Tanzania?
Waliokufa wengi ni vijana wenzetu, ukiangalia ni wadogo sana. Nilikuwa najaribu kufuatilia miaka 18, 19, 20, 20 na ngapi, tukio ambalo limeniangalia kwenye mtandao na ikanipa mawazo sana, Tanzania nafikiaje hivi? Mtu kapigwa risasi ya kwanza akasema piga na nyingine, akapigwa ya pili akasema ongeza nyingine, akapigwa ya tatu akaanguka. Ni ujasiri wa namna gani huo? Ni ujasiri wa namna gani huo? Kwa hiyo viongozi mnatutengenezea sio uoga tena, bali ujasiri. Utaniua leo, utaniondoa, aliyeko nyuma yangu atavaa ujasiri wangu. Na baadaye kitatokea kitu gani? Sasa kuna watu ambao ni viongozi, na ukiwa na mamlaka unaweza kuamrisha jambo fulani, ukamwambia nyie, huyu wewe kamateni, wewe weka huko, sawa. Lakini nyuma watu wanatazama na kuona. Wakati wa mkoloni, mkoloni alitumia vitu vizito sana kuwadhibiti watu, lakini ikafika hatua mkoloni akasema inatosha, hawa watu inabidi tuwatawale kwa namna nyingine, sio kwa mabavu tunayoyatumia. Leo tunasema Tanzania ya amani, Tanzania ya haki, Tanzania ya uhuru. Kwa nini niogope kuongea kwenye nchi yangu? Na sijatukana. Sijui kama nimezungumza neno la kutukana hapo. Sijui kama nimezungumza neno la kufedhehesha hapo. Lakini kuna watu napozungumza hivi wanakeleketa, huyu dogo ni nani? Who is this guy? Kwa nini nazungumza mambo kama haya? Ninaongea, nimeshasema miguu yangu inatetemeka. Sijui kesho yangu naamkaje. Japo unasema ongea, ongea, ongea. Wewe unaongea ongea ongea kwa sababu utakuwa ofisini kule. Baadaye ukishasikia Enoki ametekwa utaanza free Enoki, free Enoki. Baada ya mwezi mmoja tumeshasahau hizo habari. Mungu wangu tusaidie. Tunahitaji kuiona Tanzania yenye amani, yenye haki. Huwezi ukazungumza amani bila kuzungumza haki. Leo ndugu zetu Dar es Salaam wamekufa, lakini msingi mkubwa wa kufuatilia ni madai ya haki. Tutaendelea kuidai haki. Jambo la tatu, ninazungumza miguu inagongana, japo mnaniona nimesimama, kwa sababu tunajua Tanzania leo, once you speak you will be in a situation ambayo unakimbilia kifo. Yaani unapozungumza unakimbilia kifo. Mungu wa mbinguni upo, nikifa damu yangu iende kwa mtu fulani. Tunaogopa hata kuzungumza, tunaogopa hata kusema.
Sasa kama mnatufanya tuogope kusema, utajuaje mimi nina kinyongo? Mheshimiwa, nisipoongea kwamba mimi kuna jambo kwako linaniuzi, utajuaje kama ninauzika na wewe? Nitakachokifanya ni action, na action nitakayoifanya ima ni kukuharibia wewe au watu wako wa karibu. Ndio maana kwenye hili wametafutwa watu wa CCM, kwa sababu hao ndio watu ambao wapo kwenye mamlaka na hawataki kushinikiza maboresho yatokee. Unafikiri nini kitatokea? Binafsi mimi nina ndugu yangu yupo mahali pakubwa kwenye CCM, kakimbia nyumba kwa sababu maeneo yalipochafukwa ndio walikuwa ni walengwa wanaotafutwa. Kwa watu wengine wanaoumizwa ni ndugu zetu kabisa, ndio wanaotafutwa vile vile. Sasa tunawaomba vyombo vya mamlaka, najua hizi ni jitihada na njia za kutafuta kujenga, ndio jitihada na hatua za maridhiano. Tunaviomba vyombo vya mamlaka, tafadhali sana, tafadhali sana, muangalie namna ya kuboresha pale ambapo mnaona kuna tatizo. Msifumbie macho tafadhali, tunaomba msifumbie macho. Naam.
Jamani, Watanzania uwaga ni waelewa. Sina nilichokibakiza kwenye hili taifa. Mimi sio shoga, mimi sio mpaka lipstick na mimi sio mpaka wanja. Usiogope kushare clip na ukunifollow. Nina hamu na mafwefwe, sio mafwefwe, mafwele. Nina hamu na mlilo. Yeye anachekaga kwa mwezi mara moja, mimi nachekaga kwa mwaka mara moja. Wanakazania tu, polisi tumejipanga, polisi tumejipanga, tumejiandaa vikamilifu. Sikiliza, hamfiki hata 800,000. Polisi wa Jamhuri ya Muungano hamjafika hata 800,000. Sisi raia ndio kusema, na sio mimi na sio wale, bali huyu unayemuona. Na usiogope wewe shoga kukomenti. Mimi naitwa mzalendo nambari 18 ndani ya hili taifa. Nasema hivi, no reform no election. Ni hivi, usinitishie kifo. Hata bila kutekwa nitakufa. Nitakufa kwa malaria, kipindupindu, au nitakufa kwa ugonjwa wowote ule. Sasa nisikilize vizuri, naomba unisikilize vizuri. Nina watoto 8, nimeacha urithi na nimeacha taifa linajengwa. Ukiniua mimi hutakuwa umenikomoa, bali utakuwa umenipunguzia mizigo yangu ya dhambi na kukabidhisha wewe, ili ujue tulivyochoka. Na sio kumechoka tu, tumeshindwa, na sio kushindwa tu, tunatamani tufe wa Tanzania kwa kututishia. Ninakuelekeza location, wala usipate shida kutrack simu yangu. Njoo nyumba ya 180. Wewe si mwanaume, si mna uwezo track, alafu nifuate. Wewe si unajiita mafemfe, sio mafemfe, mafwele. Alafu nakupa na hii. Unakumbuka kuna JKT mna watrendi mafunzo ya kushika bunduki. Ukisha watrendi unawanyima kazi, wanarudi kuungana na wananchi. Kuna mgambo unawatrendi, sio kuwatrendi, unawafundisha, unawanyima kazi, wanakuja kuwa vibaka huku mtaani. Alafu sasa kuna watoto wa mitaani, yani wasioelewa mama wala baba, yani namaanisha ndio chipuko niliyotoka mimi. Sifichi sura, achana na Fandetesha. Yani mimi hata ukinipa dumu la lita 100 kwamba kajilipue kituo cha polisi, natii sheria yako bila shuruti. Na kama unabisha nifuate, mimi nakusubiria. Nyinyi si watekaji, nawasubiria baba. Yani nyumba yangu nzima mimi nishajaza mapetroli. Ukigonga mlango ukiingia tu nalipua kiberiti, tunafia wote ndani. Asante, haleluya.
Naam, baada ya kusikia video hiyo, unadhani generation hii itanunua uoga? Huo ni ujasiri. Anamwambia ana kwa ana kwamba umefanya vibaya kufanya vile. Kama ni uozo katika jamii, basi wacha uozo uitwe uozo. Kama we ni mkatili, hakuna kitu ambacho kitakubadili kutoka kuwa mkatili ukawa na utu. Kama ule ni unyanyasaji, basi unanyanyasa hata mlala hoi ambaye hana hata cha kuibiwa. Basi tulisema kwamba hawa ni viongozi wa kesho, Lakini kama mnanyanyaza viongozi wa kesho, mnadhani nchi itaenda kuwa sawa? Unadhani hawa vijana watalala wakijua kwamba mnapokonya mali zao? Hivi hawa ni viongozi na awamu yenu itaenda kuisha, wao watapata ule uongozi. Je, watawalinda jinsi mlivyokuwa mkiwafanya? Wakikumbuka mliwafanya vibaya, je, watawalinda? Basi inasemekana katika Kurani na Biblia kwamba hata ufanye mabaya fulani, Mwenyezi Mungu ataosha ile dhambi yako nyekundu ikawa theluji. Lakini mtu akiuawa, je, familia yao ambayo alikuwa anatoka pale itasikia vipi? Je, Maulana atakuwa anakusamehe na wale watakuwa wanafanyeje? Hebu tumsikize mzee huyu tukimalizia,
Kwa hiyo hawa walioua watu wataenda misikitini na makanisani kutubu dhambi zao, watatubu dhambi zao na Mungu atawasikia naye atawahurumia, si ndio? Si ndivyo dini inavyosema? Maana inasema dini kwamba hata dhambi yako ikiwa nyekundu itakuwa nyeupe kama theluji, na Mungu ni mwenye huruma, atawahurumia hawa wanaoua watu na kupiga risasi. Sasa wale ambao ndugu zao wameuliwa, Mungu yeye hawaonei huruma hao. Atawaonea huruma wauaji au atawaonea huruma wale ambao ndugu zao wameuliwa? Hebu watu wa dini naombeni jibu hapo, mnijibu nipate kuelewa. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimechoka mimi, nachoka na dini zenu, nimemaliza.
nawe tafakari. Nikimalizia, kama bado huja subscribe katika channel hii ama jukwaa hii la wana The People's Spectrum, basi ni wakati wako mwafaka ubofye alama cha subscribe kisha ujiunge nasi hadi katika video nyingine. Nawatakia juma lijalo ambalo ni la furaha, baraka na fanaka. Basi baki kwa usalama.